The greatest tragedy that we have in our generation, we have people with ambition without preparation. We love microwave success. We don't want to be grinded. We don't want to suffer. We want things to happen at par. It doesn't work that way. Hata ungekuwa na bilioni 100, gorofa haijengwi siku moja. The foundation will be broken. We have people with a lot of ambition, but they cannot prepare. Maombi is a place of preparation. You pray because you are preparing. Inawezekana kazi hujapata bado. Inawezekana tenda hujapata bado. Lakini si una ndoto? Pray according to your dream basi.
Yes.
Tunamuomba Mungu kazi. Siku ya interview ikifika, unawaonea huruma watoto wa kilokole. Unawaza, huyu naye kaokoka. Naye anasema na Mungu nani anatetemeka. Alafu anasema mtumishi, yani sijui kilitokea kitu gani pale. Nilipata hofu ya ghafla. Nikashindwa hata kujieleza. Kajinga aka. Ulicholewa nini kuomba? Biblia inasema hivi, Mungu anawaambia Petro na wenzie wanaomba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Wanasema Bwana, ujumbe tunao, kundi la watu lipo. Tujalie kitu kimoja tu, kulinena neno lako kwa ujasiri.
Yes.
Kumbe ujasiri unaombwa.
Yes.
Oh yeah! Unaombwa kwa sababu kuna maneno ni magumu kuongea.
Yes.
Kuna vitu ni vigumu kusema. Usipokuwa na ujasiri, you cannot pass. So kumbe naweza nikaingia tu chumbani nikasema, e Bwana, nipo ujasiri wa kama simba. Neno lako linasema wenye haki ni majasiri kama simba.
Yes.
Give me the boldness of a lion.
Amen.
Hiyo peke yake tu ni prayer point. Tofauti ya maskini na tajiri ni sharpness of investing. Biblia inasema wakati na bahati huwapata wote. Kama wakati na bahati huwapata wote, kwa nini huyu katoka huyu hajatoka? Aliyechangamkia fursa wa kwanza. Kwa nini wengine wanaogopa kuinvest? Sababu mtu ana wasiwasi, ana mashaka, nikiweka hela itatokea kweli, itapata majibu kweli? Lakini wewe ambaye umeomba jana, umeomba juzi, kuna boldness fulani hivi. Watu wanakuuliza una uhakika na hiyo biashara? Kwa kweli uhakika sina, ila nina uhakika na Mungu.
Amen.
Biblia inasema kabla hawajapelekwa mbele ya mfalme, Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, Biblia inasema walikuwa wanajifungia. Wakati wenzao wanaenda lunch, wao wamefunga, wanakula mtama na maji.
Yes.
Walipotokea mbele ya mfalme, the Bible says walikuwa mara 10 bora.
Yes. Amen.
Sawa, mtaji hauna, lakini jiongezee ubora wa rohoni.
Amen.
Kesho siijui, ila namjua Mungu mwenye kesho.
Amen.